Yanga na Simba ziko kwenye hatua ya makundi, na kwa upande wa Simba, upande wa Yanga bila shaka umeziangalia, ukiachana na ligi ya ndani, lakini pia mechi za kimataifa ambazo ziko nacheza. Mapungufu, tuanze kwa Yanga, mapungufu ya Yanga kwenye dirisha dogo ili wajazie sehemu gani?
No, unajua si Yanga wametuonyesha kwamba wanaweza wakaenda sehemu wakacheza na wakapata matokeo. Kwa hiyo as presently constructed, as long as waki replicate kile ambacho wamewahi kukifanya ni kazi nyepesi. You might say kwamba wana timu nzuri, lakini nadhani wanahitaji depth kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu so far bado wanakuwa wakicheza way too one dimensional kwa kumtegemea Mayele. Something happens kwake aki accumulate kadi, kwa mfano siku ana kadi nyekundu is out for three games. Hizi ni mechi ambazo unaweza ukabashiri kwamba asilimia 60 Yanga anaweza asishinde. Kwa hiyo nadhani kikubwa ni hicho, lakini lazima niseme pia kwamba klabu zetu za Tanzania sio washindani kwenye michuano ya Afrika hii, kwenye hatua hii. Labda kutoka salama kwenye hatua hii inaweza ikawa ndio lengo, lakini Yanga kundi walilopo nadhani ni gumu kiasi. Ukimwangalia TP Mazembe, ukimwangalia Monastir, zote hizi ni timu ambazo zinaweza kutajwa kuwa level ama level higher than Yanga. Kwa hiyo unajua watu wanazungumzia kushinda, sio kushindana. Ili uwe mshindani wa CAF Champions League ama CAF Confederations Cup, kwamba kwanza bajeti yako ya kusajili wachezaji lazima iwe kubwa sana, kitu ambacho sisi Watanzania bado hatuwezi kujivunia kuwa na timu ambazo zina bajeti kubwa kiasi hicho. Of course budget inaweza ikawa kubwa kwa level yetu Tanzania, kwa level yetu East Africa, lakini nothing to be compared na watu kama kina Al Ahly, kina Mamelodi Sundowns, kina Zamalek, Pyramids, au ukienda upande mwingine huku watu kama kina Berkane, kina Raja Casablanca and all that. Kwa hivyo tutacheza humu humu tu kwenye hatua ya makundi, robo finali tutacheza hapo hapo, lakini bado kuna level fulani ambayo by default hatuwezi kufika.
Na kwa upande wa Simba ni maeneo gani?
For me wanahitaji kocha wa hiyo level. Simkosei heshima Mgunda, lakini nadhani bado kuna experience fulani anaikosa. Games ambazo alishinda dhidi ya kina Agosto, dhidi ya kina Bullets, nothing compared to shughuli ambayo Simba anakwenda kuipata kwenye hatua za makundi. And I believe unahitaji kocha ambaye angalau amewahi kwenda kwenye hizo safari aka experience kufeli na akajifunza na akajua nini cha kufanya. Kwa hivyo sisemi kwamba Mgunda hana uwezo, uwezo anao, lakini sio kwa level ambayo Simba wapo, unless labda kwake hii iwe learning experience, alafu with knowledge sasa kwamba bana, wakati naenda huku Kimanzichana nilipotea, lakini kwa sababu nilipotea siwezi kupotea tena. Wanakuambia ujinga wakati wa kwenda sio wakati wa kurudi.
Sio wakati wa kurudi.
Kwa hivyo I hope sitoeleweka vibaya kwamba Mgunda hana uwezo, hapana, ila ni vile vile tu tunavyosema kwamba kuna wachezaji ambao level yao ni ya kucheza mpira wa ndani, lakini once mechi zikianza kuwa tough tu kidogo hapa shughuli inakuwa ngumu. Unaweza ukaangalia hata wachezaji ambao ni top scorer, hata wale ambao wanatoka nje, ni magoli mangapi ambao huwa wanafunga kwenye mechi za kimataifa. Kwa mfano ask yourself, kwa mfano mtu kama Mayele ni dhidi ya Zalan peke yake alifunga, lakini angeweza
Piga trick. Hat-trick zote mbili.
kwingine against Al Hilal nafasi zile zile ambazo tunamuona hapa anafunga, anakosa, anafunga ngumu. Kwa hiyo there's certain mental aspect ambayo yani kuna vitu vingi. Kwa hiyo sisemi, narudia tena, sisemi kwamba hana uwezo, lakini kuna experience fulani ambayo inahitajika ambayo yeye bado hajaipata, jinsi ya kuapproach michezo, jinsi ya kuzungumza na wachezaji huku unakumbusha kwa mfano mtu kama Matola anaweza akawa ame experience mechi za Simba labda kupoteza dhidi ya Kaizer Chiefs, anajua. Kwa hiyo labda with the pairing kama na yeye angekuwa anatosha, isingekuwa habari ya yeye kwenda kujiongeza kimasomo, tungeweza kusema kwamba wana benchi la ufundi ambalo liko well equipped kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi the first mahali ambako panaweza pakawaangusha ni kwenye benchi la ufundi, with all due respects.
Tukizungumzia kwa upande wa wachezaji, unafikiri wachezaji wanatosha kwa level ambayo iko nayo au kuna haja ya kuongeza nguvu? Kwa sababu umemzungumzia kocha kwamba watafute kocha ambaye anaweza kawa na ubora zaidi ya Mgunda. Sasa endapo kama ni chaguo, watafute kocha au waongeze wachezaji bora?
Nadhani Mgunda bado ni kocha interim, sio?
Yes.
Na nadhani tuna taarifa kwamba Simba wanatafuta kocha, sio?
Ni muda mrefu.
Kwa hiyo unless labda watoke na watuambie kwamba bwana tuna imani na Mgunda na huyu ndio tutakaa naye, na unajua hivi hiyo yenyewe inaweza ikamsaidia hata yeye kufanya kazi na confidence kwamba bwana mimi ni mtu ambaye hapa nina full time deal, kwa hiyo kuna kitu naweza kukifanya. Kwa hiyo hata kwa upande wa wachezaji of course nimesikia wanahusishwa na kina Saido, wanahusishwa na Manzoki, wanahusishwa na Miquissone, even though kuna story nyingi pia zinamhusisha na Yanga. If it happens kweli wamewasajili hao wachezaji wakiongezeka na hawa ambao wapo, nadhani Simba wana kikosi kizuri kwa ambacho kinaweza kufikia malengo fulani yale ambayo tumezoea kuyapata kwa vilabu vya Kitanzania kwenye michuano ya Afrika.
Kwenye mizani ukiweka Yanga hapo, umeweka na Simba hapa, unaona ni timu gani ambayo inaweza ikafika hata hatua ya juu kwa maana kwenye kundi lake angalau ifike nafasi kama sio kuongoza kundi basi angalau nafasi ya pili?
No, kwangu mimi wote ni underdogs kwenye makundi yao. Wote ni underdogs kwa sababu mbalimbali, kwamba the coaching setup is a bit light. Tunapoongelea Yanga kwamba sawa ana kocha mzuri ambaye anawajua au kina Monastir, kina TP Mazembe, lakini maybe TP Mazembe na Monastir have more superior quality players. Kwa hiyo kwa sababu hizo nawaona ni underdogs wote, kila mmoja katika upande wake.
Bwana, nilikuwa naongea na Jeff Lea. Kaweza kutoa maoni yake na hayo ndio maoni ambayo Jeff Lea kaweza kuyatoa. Mimi naitwa Lugano Israel kutoka Lughie Sports. Asante sana kwa kuendelea kutazama Lughie Sports.